Sasa leo tunataka tuangalie sababu kuu nne ambazo zinapelekea wewe kutokutoa na kwa nini unapitia changamoto hiyo ya kifedha. Sasa kwa nini nipitie changamoto ya fedha wakati mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nakuja ibadani? Sasa sababu ya kwanza ambayo inaweza kutupelekea sisi kupitia hii, kuna kitu kinaitwa spiritual warfare au kwa Kiswahili vita ya kiroho. Fungua kitabu katika Waefeso 6 mstari wa 12.
Efeso 6 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo katika Waefeso 6:12 inatuambia kumbe kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni kwa kila mamlaka, nguvu na mambo yote katika ulimwengu wa giza. Sasa vita ya kiroho kwanza lazima utambue ni halisi. Vita ya kiroho ni halisi. Na mara nyingi vita ya kiroho, eneo la kwanza ambalo ibilisi huwa anapeleka vita ya kiroho ni eneo la fedha. Eneo la fedha ndio sehemu ya kwanza ambayo ibilisi huwa anaipiga. Once unavookoka, unavomkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, once umetangaza vita na ibilisi. Na hiyo inakuwa ni vita ya nini? Vita ya kiroho. Sasa unapambanaje hiyo vita? Biblia inasema si kwa damu na nyama, sio? Kwa nini ibilisi anapiga eneo la fedha? Eneo la fedha linapigwa sana kwa watu wengi waliompokea Yesu kwa sababu cha kwanza utakuwa msaada mkubwa katika kufanikisha kazi ya Mungu kupitia fedha. Kwa Ibilisi hawezi kukuacha, lazima atakupiga kwenye eneo la fedha, kwa sababu anajua uchumi wako ukiimarika, ukiwa na fedha. Tukisema leo tunakwenda kuvuna kuokoa roho za watu, tunataka mchango wa milioni 100, utatoa kwa sababu una hela, si ndio? Utatoa kwa sababu fedha unayo. Kwa hiyo Ibilisi atakachofanya ni kuhakikisha kwamba anakupiga kwenye eneo la fedha. Akishakupiga kwenye eneo la fedha, kitu gani kinatokea? Cha kwanza, utakata tamaa. Jambo la kwanza, utakata tamaa. Utaanza kukata tamaa, unaona mambo hayawezekani tena, haziendi, kile anachofanya hakiendi. Lakini jambo la pili, utajawa na hofu. Utakuwa mtu wa mashaka, mtu wa hofu. Mambo yako yatakuwa hayaendi. Utakuwa na hofu ya kutotimiza baadhi ya mambo fulani fulani. Utakuwa mtu wa wasiwasi, mtu wa mashaka. Lakini jambo lingine, uaminifu wako. Uaminifu wako katika kumtolea Bwana utaondoka kwa sababu una nguvu ya fedha. Hiyo ni vita ya kiroho. Kwa hiyo kuna watu walio wengi wako kanisani wameokoka, wanampenda Mungu, lakini hawatoi matoleo. Sababu inaweza kuwa pengine ndio hivyo, wamepitia changamoto ngumu za uchumi. Biashara haziendi, kazi hazifanyiki, kila unachofanya kinakataa. Sasa wewe katika akili yako ya kawaida unaweza kuona, bwana, mbona hata fulani afanye biashara? Lakini kumbuka yule mtu wa mataifa anayefanya biashara, yeye ameshatii mamlaka za nani? Za Ibilisi. Kwa hiyo yuko upande gani? Wa Ibilisi. Kwa hiyo wewe uliokuwa wa Mungu, Ibilisi hawezi kukuacha. Vita yako itakuwa sio ya kitoto. Ndio maana unaona watu wengi tumeokoka, tunafanya kazi, tunafanya biashara, lakini tunapitia changamoto nyingi kwenye fedha. Kwa sababu Ibilisi anajua ukifanikiwa kwenye fedha utakuwa msaada mkubwa kwenye ufalme wa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa hilo. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Kwa hiyo Ibilisi analenga hayo mambo.
Purposely kabisa, kwamba anajua ukifanikiwa kifedha wewe utakuwa msaada mkubwa katika ufalme wa mbingu. Na kwa sababu Ibilisi ni aliasi, vita yake kubwa na iko kwa wateule. Wale mataifa ambao tayari wao wanafanya biashara wajaokoka, wale usiangalie mafanikio yao, kwa sababu wale tayari ni wanamtumikia yeye. Kwa hiyo yeye anawafanikia. Unaweza ukajiuliza kwamba mbona sasa kama sisi tunamtumikia Mungu, mbona sisi ni Mungu asitupe? Sasa mambo ya Mungu mpendwa hayaji kirahisi. Kuna vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Sasa usifate mambo ya watu wa mataifa wale, shetani anaweza akawapa tu, lakini moja ya vitu vya Mungu, vitu vya Mungu ukivipata vinadumu. Lakini Ibilisi hana huruma hata akikupa. Shetani hanaga huruma mpendwa. Yaani ukimuasi umekwenda. Tena wakati mwingine anaondoa mpaka roho. Watu ambao tunaambiwa, tunasikiaga tu kwamba wanatumika katika ulimwengu wa giza, fedha zao ni kwa ajili ya mambo fulani. Akikiuka sharti fulani. Simshaye kusikia hicho kitu? Kwa hiyo Ibilisi hana huruma hata kidogo. Lakini Mungu wa mbinguni unaweza kwenda mbele zake ukaomba, ukafanya toba, ukafanya nini, na bado akakuelewa, na bado akakubariki, na bado ukaendelea kumtolea. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa hii vita ya kiroho inahitaji sana kuwa macho kwa sisi ambao tumeokoka. Kwanza kuwa macho. Cha pili, uwe thabiti katika neno. Mama ametufundisha mara nyingi sana ishu ya neno. Cha kwanza uwe macho. Cha pili uwe thabiti katika neno, kulijua neno, kwa sababu hatushindi vita yoyote bila neno. Pigie Bwana Yesu makofi. Hatushindi vita ya kiroho bila kuwa na neno, kwa sababu adui anatumia sana hofu, kukata tamaa, wakati mwingine hata lawama, ili kuzoofisha imani yako. Kwa wakati mwingine ibilisi anagusa imani yako, unajikuta wewe ni mtu wa kulaumu tu, si ndio? Hela upati, ibilisi kafunga kwa sababu anajua wewe uko upande wa ufalme wa Mungu, kakufungia biashara, kakufungia kila kitu. Sasa na wewe badala ya kujua mbinu za kupigana vita ya kiroho, unakuwa wa kwanza kulalamika. Wewe unakuwa ni mtu wa lawama tu. Ndio maana Jumapili nikasema jifunzeni kushukuru hata kwa jambo dogo. Wewe ni kulaumu tu. Sasa na Mungu abariki watu wanaolalamika. Mungu anabariki watu wanaomtumikia katika roho na kweli na katika haki yake. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Ibilisi anajua kabisa atazoofisha imani yako. Na pengine unaweza kuanza kuhoji maswali. Mbona mimi na Mungu nimemuomba hiki na hiki na hiki. Imani yako kwa Mungu inaanza kupungua. Kwa hiyo Ibilisi anajua akikupiga kwenye hela au kwenye fedha, imani yako itakuwa dhaifu. Utaanza kuhisi Mungu amekuacha, mbona kile unachofanya hakitokei. Kwa hiyo imani yako inaathirika moja kwa moja. Imani yako ikiathirika, automatically utaacha kumtegemea Mungu. Kwa hiyo tayari hapo katika vita ya kiroho, kama ni kwenye mpira, basi Ibilisi kashachukua pointi 3. Yaani unasema umeshapigwa 3-0. Wewe una goli. Lakini ushindi haupatikani kwa nguvu za kibinadamu katika hii vita ya kiroho. Yaani usitumainie nguvu zako za kula ugali maharage, hizo ugali za kula ubwabwa, hiyo ni energy ulionayo, nguvu zako ili kushinda vita ya kiroho kwenye eneo la fedha. Bali tunashinda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pigie makofi Bwana Yesu. Hatutumaini nguvu zetu hata kidogo. Ukitumainia akili zako, na Biblia inasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu. Kwa sababu wewe baada ya kumtumainia Mungu ili kushinda vita, Wewe unatumainia akili zako mwenyewe. Unaanza kutafuta sasa mbinu za kwenda kwa waganga, kwenda kuwaagua, kwa nini sifanikiwi? Tayari hapo unatumainia nguvu zako mwenyewe na akili yako. Unaanza kutafuta mbinu mbadala. Pengine unaweza kujikuta unafanya hata mambo mengine yasiyofaa ili uongeze kipato. Wale Mungu anaweza akakupeleka kwenye, mama ametufundisha hapa mara nyingi kuhusu mapato tunao gain. Kuna zile undue gains zile. Yale mapato ya aibu. Ibilisi anaweza akakupeleka huko kupata mapato ya aibu ili wewe uonekane umeshinda, lakini kiuhalisia aliyeshinda ni shetani, sio wewe, kwa sababu umetumainia akili zako. Kwa hiyo vita ya kiroho sio vita ya kitoto wapendwa, na sio vita ya lele mama. Mimi huwa naongea kama, kuna siku moja niliongea kama utani, nikasema hivi, mimi hapa nilipo sasa hivi, msinione hivi natafuta kama ka 50 fulani hivi. Age, umri. Lakini Ibilisi yupo tu miaka yote. Kwa hiyo jamaa lina experience, lina uzoefu. Sasa wewe kwa akili zako hizo za ugali marage, bila kumtumainia Roho wa Mungu, utamshinda mtu mwenye uzoefu wa miaka 6,000 tangu atupwe duniani huko? Bila nguvu ya Mungu inawezekana? Huwezi. Ibilisi ana mbinu, ana hila, ana kila kitu. Alafu wewe umerelax tu, unaona mambo ni mepesi. Kupambana na kwenye vita ya kiroho panahitaji spiritual muscles ya juu. Na haiji kirahisi. Sasa kwenye hii eneo la kwanza, tunawezaje kushinda? Njia zipi tutatumia ili kushinda kwenye hii vita ya kiroho? Mbinu ya kwanza, kama Biblia ilivyotuagiza, emsomee Waefeso 6 mstari wa 13 mpaka 18.
Efeso 6 mstari wa 13 mpaka 18, Biblia inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ni silaha ya kwanza. Vaeni silaha zote za Mungu kila siku. Huwezi kushinda kila siku. Mama ametufundisha mara nyingi kuhusu haki. Na moja ambacho jinsi ya kushinda hiyo vita ya kiroho ni katika hizo silaha, moja wapo ni dirii ya haki. Sasa hebu simama wafuate wawili watatu, muulize, mpendwa, unadiria haki? Unaishi kwa haki ya Mungu? Unaijua haki ili uweze kushinda fedha? Muulize jirani yako, usimwogope. Unaijua haki ya Mungu ili uweze kushinda fedha? Utaniuliza? Amina. Amina mama. Karibu kwenye kiti chako cha ufalme. Kwa hiyo kumbe huwezi kushinda nguvu yoyote ya fedha kwanza kama hujaijua haki yake. Huwezi. Haki ya Mungu ni nini? Lazima tujue haki za Mungu. Mungu anataka tuijue haki yake ni ipi. Ndio maana tumeambiwa tusome sana nini? Neno. Kwa cha kwanza, jua haki ya Mungu. Mungu anataka tuishi katika utakatifu, si ndio?
Hiyo ndo haki yake ya kwanza. Hiyo na zingine nyingi. Lakini kuishi maisha ya maombi ya kudumu. Eneo la fedha ushindi tu kirahisi. Lazima uwe na maombi ya kudumu. Sio maombi yale ya unaomba leo kesho umeacha. Kwa sababu uko vitani. Hii ni spiritual warfare. Uko kwenye vita. Ukilala kidogo tu, pointi 3 za bure jamaa akachukua. Kwa lazima una maombi ya kudumu. Consistency, mwendelezo. Wangapi hapa huwa wanaamka usiku wa manane kuomba? Hem, punga mkono hivi. Ehe, umeona hiyo sample? Umeona vita ya kiroho ilivyo? Angalia hiyo idadi ya watu wanaonyesha mikono, ni wachache. Na ndio maana unaona kuna struggle financially kwenye maeneo mengi kwa sisi tuliopokea Bwana Yesu. Kwa hiyo ukishakuwa vitani, lazima mtu muombaji, ombea sana hilo eneo. Hakikisha siku haijaisha hujaomba chochote kuhusu fedha. Usilale tu. Yaani wewe umetoka kufanya biashara zako huko, hata kama siku hiyo mambo yakwenda vizuri, lakini make sure kwamba before bed umeenda mbele za Bwana, umeomba jambo kuhusu fedha. Zaidi sana ukizikiri ahadi zake, kwa sababu ziko ahadi za Mungu kwenye Biblia kuhusu fedha. Kwa ni muhimu sana ukajua neno, ukazijua ahadi za Mungu kuhusu fedha ni nini, ukazitamka. Mama ametufundisha mara nyingi hili swala. Huwezi kuomba kama hujajua neno. Ukishazijua ahadi za Mungu unazikiri zile ahadi na unakuwa ni kitu cha kudumu. Hakikisha kila siku unafanya maombi kuhusu fedha, kwa sababu hiyo ni vita. Sio kitu cha kukaa kwenye comfort zone umerelax, unajua mambo yatakuja tu. Maombi. Usiku wa manane tukiambiwa jamani maombi ya usiku wa manane, yani wewe kuwa wa kwanza kukimbilia. Wa kwanza. Shangaa kuna siku mama anasema leo tutaomba kuhusu fedha. Hapo umelala. Yaani siku ukisikia mama amesema leo tunaombea hela, yaani wewe sikio ikiwezekana usilale, kaa macho, subiri hayo maombi mpaka yafike. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Alafu utaona matokeo yake. Kwa kuna consistency. Usiombe leo, unaomba leo, kesho unaacha. Leo unaomba kuhusu fedha, kesho uombe. Mwendelezo. Kwa sababu vita inapiganwa wakati wote bila kuchoka. Kwa sababu once unapoacha unampa nafasi. Na shetani hata hataki nafasi kubwa. Yaani opportunity ndogo tutakayoiacha hiyo hiyo anaitumia. Lakini kuna eneo ambalo pia kufunga na kuomba. Kuhusu unapofunga na kuomba. Hebu soma Isaya 58:6. Huu mstari tujifunza wakati wa mfungo, na nakumbuka mama alifundisha sana Isaya 58:6.
Anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Hey, unapofunga na kuomba unavunja kila nira. Sasa umekaa siku 365, 66 kwa mwaka. Hakuna hata siku moja umewahi kufunga na kuomba ili kuvunja nira za fedha. Kwa sababu vita ya fedha ni vita ya kiroho kwa wale ambao ni watu wa Mungu. Kwa mataifa inaweza kuwa ni kitu kingine, lakini kwa wale ambao wamempokea Yesu ni spiritual warfare, ni vita ya kiroho. Kwa lazima uweke utaratibu wa kufunga na kuomba. Unapofunga unaondoa zile nira ambazo zinazuilia wewe kupitia katika changamoto za fedha, na hatimaye utaweza kumtolea Bwana kwa uaminifu. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini eneo lingine, mbinu nyingine au njia nyingine ya kushinda, tamka ahadi za Mungu kuhusu fedha. Ahadi za Mungu kuhusu fedha. Mungu ameahidi nini kuhusu fedha?
Unazijua ahadi za Mungu kuhusu fedha. Mungu ni mtu wa kanuni, ni mtu wa principle. Yeye sio mnafiki kwamba eti ameahidi hiki alafu kesho badilishe. Mama ametuambia mara nyingi Mungu hawezi kutengua neno lake. Na siku hii kama ameweka ahadi yoyote kuhusu fedha, zitamke ahadi za fedha. Hata unavyoamka asubuhi kabla hujaenda kazini, zijue ahadi za fedha. Unaenda kwenye biashara, jua ahadi za fedha. Tamka kabla hujatoa mguu wako. Tamka ahadi za fedha unapoingia ofisini. Tamka ahadi za fedha. Fika mlangoni kwa ofisini kwako, kwenye biashara yako, tamka ahadi za fedha. Vita ya kiroho hatushindi hivi hivi tu kirahisi. Tunashinda kwa principle ambazo Mungu ameziweka. Moja hapo ni kuzijua ahadi zake kuhusu fedha. Pigie Bwana Yesu makofi. Na kwenye hiyo ahadi za fedha, mfungua wa Korinto wa pili mstari wa 3 mpaka wa 5.
Tunaenenda katika mwili, hatufanye vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Piga makofi kwa hiyo kitu. Tukiziteka nyara. Yaani neno la Mungu, mama anaposemaga neno ni kila kitu. Yaani haya mambo bana hayatokei tu. Mungu ameweka kanuni wapendwa. Hela, kufanikiwa kiuchumi kwa mteule kuna principle. Kwa hiyo zijue silaha za Mungu. Zijue. Moja ya silaha ni kujua Mungu amesema nini kuhusu fedha na kuzitamka ahadi zake. Hiyo ni silaha. Umemshinda Ibilisi. Sababu hata Yesu alipojaribiwa alikuwa mjibu Ibilisi hivi hivi tu. Alikuwa anamwambia imeandikwa, sio? Imeandikwa hivi, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa sababu mind you kwamba Ibilisi naye alikuwa mbinguni. Alikuwa ni malaika mkuu. Usizani Ibilisi hajui neno. Anajua neno vizuri kuliko wewe unavyodhania. Na akikujaribu atakuletea mawazo fulani hivi. Tena kupitia neno hilo hilo. Mbona Biblia inasema hivi na hivi na hivi? Ila kwa kuwa ni dhaifu, hujui ahadi za Mungu kuhusu fedha. Weka ratiba ya usomaji wa neno. Wewe umeokoka, uko vitani, tena vita ya kiroho. Unalala, hujafungua Biblia, hujasoma Biblia, hujasoma neno. Tafuta mstari wowote unaohusu fedha. Mungu ametamka nini kuhusu fedha? Lijue neno. Yaani hizo ni kanuni, ni principle hizo. Zitumie, utaona matokeo. Utaona tena, yaani vita yako itakuwa rahisi sababu Ibilisi hatupigani naye kwa akili zetu, tunapigana naye kupitia neno la Mungu. Na vita hii kwa sababu ni ya kiroho, haipigani kwa jinsi ya mwili. Ibilisi wewe umuone kwa macho, anakuja kupitia kwenye maeneo fulani fulani. Na moja ya eneo ambalo anakuja sana kulishambulia ni hela. Anajua kisha kupiga kwenye hela wewe. Kama ulikuwa mwaminifu kwenye kutoa zaka, utoi. Lakini njia nyingine ya kushinda ni kuendelea kutoa kwa imani hata wakati ni ngumu. Kuna nyakati zinakuta una hela, lakini toa kwa imani. Amini Mungu atafanya. Mjaribu Mungu kwa matoleo yako. Pamoja na changamoto ngumu ya fedha ninayopitia, Bwana mimi bado nakutolea. Ninakutolea sadaka ya fungu la 10, ninakutolea sadaka ya upendo, ninakutolea shukurani pamoja na magumu ninayopitia. Ni mbinu mojawapo ya kushinda vita. Kwa sababu Ibilisi alichofanya ni kwamba amefunga milango ya fedha ili usitoe. Na wazungu wanasema vice versa is true. Ukifanya kinyume chake ndio sahihi, si ndio? Kwa kama umefungiwa mlango wa fedha ili usitoe, maana yake ni kwamba hicho hicho ulicho nacho toa. Umeshinda vita ya kiroho. Pigie Bwana Yesu makofi. Na usiangalie ile hela yako unayoitoa. Angalia matokeo ya ile hela utakayoitoa. Kwa sababu vita yako ni ya ulimwengu wa roho. Wewe ni mteule.
Vita yako haiwezi kuwa kama ya mataifa. Usilinganishe na vita ya mtu mwingine. Vita yako ni tofauti. Vita yako ni ya kipekee. Ukishinda hiyo vita, hivi mtu anayepewa hela na ibilisi akishinda analisi nini? Anaishia motoni tu. Lakini wewe ukishinda, cha kwanza unalisi ufalme wa nini? Wa milele. Sasa hiyo ni faida kubwa sana. Kwa hiyo usione ni kitu chepesi vita ya kiroho kuipambania, pambana. Pigie Bwana Yesu makofi. Hem, somea Luka 6:38.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Yaani katika wakati wa upungufu. Yaani ulichopima ndicho Mungu atakachokupimia. Sasa usiangalie udhaifu ulionao, usiangalie mimi sina hela. Yaani siku kama umekuja kanisani una buku na unao yeye yeye, toa. Alafu mwambie Bwana Yesu, nakutolea kwa uaminifu kwa ajili ya kazi yako. Fedha hii ikalete baraka katika eneo la uchumi. Hata hiyo 1000, alafu nenda. Umeitoa tu kwa uaminifu na kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda. Hiyo hiyo utaona matokeo. Usidharau nguvu ya sadaka, pendwa. Usidharau nguvu ya sadaka. Sasa eneo la pili ni nidhamu ya upendo ya Bwana. Andika hivyo. Kwa Kiingereza wanaita Lord's discipline. Lord's discipline. Yaani nidhamu ya upendo. Yaani Mungu anakuadhibu kwa pendo. Yaani kukosa kwako hela au changamoto unazopitia, wewe unaweza kuhisi pengine changamoto ya kawaida, kumbe Mungu anakupa adhabu. Lakini adhabu hiyo lipo lengo ambalo Mungu ameliweka kuhusu wewe. Pengine ulikuwa na hela nyingi sana, ulikuwa umemiliki uchumi, lakini au pengine kipato, lakini na ambavyo unaishi. Sasa wakati mwingine Mungu anakata yeye mwenyewe ili kukurudisha kwenye mstari. Unaweza kudhania wewe labda sababu uombi, mbona siombi, si nini? Kuna vitu ufanye mpendwa. Mungu kagundua huyu ana hela lakini hatoi sadaka, hatoi fungu la kumi. Sasa kwa nini niendelee kumbariki? Anakupa adhabu. Na unapitia kweli changamoto ya fedha. Kwa vita vingine inakuwa sio ya ibilisi, lakini Mungu mwenyewe ameamua kukata. Kwa sababu wewe unawezekana hata wewe ukawa ndo wale walalamikaji sana, lakini hawashukuru. Hebu tusome Waebrania 12 mstari wa 6.
Anasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Umpige kila mwana, lakini umrudi yeye ampendaye. Sisi ni wateule, Mungu anatupenda. Tunakubaliana? Tunakubaliana kwamba Mungu anatupenda? Kwa hiyo Mungu anaturudi sisi anaotupenda. Pale ambapo anatuona tunafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo Mungu anakurudi yeye ampendaye. Anaona huyu ni mteule wangu, nampenda, ananitumikia, anakuja ibadani, anafanya kila kitu. Lakini kuna vitu anaona haviko sawa. Kwa hiyo Mungu anaamua kushukia sasa yeye mwenyewe ili akushape. Hapa ni kwamba nidhamu ya Mungu ni sehemu ya ukuaji wa kiroho. Andika hiyo. Nidhamu ya Mungu ni sehemu ya ukuaji wa kiroho. Lakini pia Mungu huruhusu changamoto ili kurekebisha vipaumbele na tabia zetu. Fundisha wiki iliyopita kwamba mpe Mungu nafasi ya kwanza. Sasa kipaumbele chako ni nini? Wanasemaje ukitaka kujua tabia ya mtu apate nini? Nini na nini? Hela na nini? Na madaraka au cheo. Si ndio? Kwa hiyo Mungu wakati mwingine kuna watu huwa wanabadilika tabia wakifanikiwa. Alikuwa mama amefundisha mara nyingi, alikuwa anakuja ibadani anaacha. Mama ameomba hapa we, Umefanikiwa, umepokea kila kitu. Ghafla kwa sababu umepata mafanikio unaacha kuja kanisani. Sasa Mungu anajiuliza, huyu mtu mafanikio aliyompa ni ya kwangu, fedha alionayo ni mimi, kila kitu ni cha kwangu, lakini bado kwa sababu tu amepata kashaniuza, hataki tena ibada, hataki chochote, anajiona yeye ndio yeye, amejaa kiburi, jeuri, anakaa nyumbani, anafanya mambo mengine, haji ibadani. Sasa Mungu anasema, Mungu anatupenda jamani, Mungu ni pendo wapendwa. Angekuwa ibilisi hakuachi, lakini Mungu anakurudi. Anataka paka ukae, rudi kule ulikosahau. Kwa hiyo Mungu atakurudi kwa sababu anatupenda ili kurekebisha. Kwa hizi changamoto tunazopitia za fedha, wakati mwingine ni Mungu mwenyewe. Kwa chunguza tabia yako, chunguza vipaumbele vyako. Vitu viwili kwenye kurekebisha tabia, hii ni nidhamu ya Mungu. Ni vitu viwili tu Mungu anaangalia. Kipaumbele chako ni nini? Na ulipobarikiwa tabia yako ni nini? Sasa sio sababu leo tulikuwa tunajuana hapa, mara ghafla utusalimii. Ulikuwa una kitu fulani, tabia inabadilika kabisa. Tabia na kipaumbele chako. Je, ulivyofanikiwa bado kipaumbele chako ilikuwa ni Mungu kwanza? Kwa hiyo Mungu anafanya mambo yote haya ili kutujenga. Wako watu ambao wamefanikiwa, ukuta baada ya kupata hela nyingi wakamwacha Mungu, wakaanza tena kunywa, wakaanza ulevi, wakaingia kwenye zinaa, wakawa washerati, wakawa tena wameacha Mungu, wanaenda kwa waganga. Lakini wanasahau kwamba Mungu ndio amefanya nini? Amewapa hizo baraka. Sasa Mungu anaona, kwa hiyo usilalamike. Muhimu tu usiwe mlalamishi, lakini kuwa mwaminifu. Kwa kidogo unachokipata mtolee Bwana, lakini usilalamike. Toa bila kulalamika. Hiyo ndio inaitwa subira. Kadri unapotoa bila kulalamika, maana yake unajenga uvumilivu. Lakini kingine katika ile eneo, dumisha moyo wa shukurani. Hii tumefundishana sana. Yaani zaidi unaweza kushinda kwenye ile eneo kwa kuendelea kumshukuru Mungu. Dumisha. Ukidumisha moyo wa shukurani unaondoa malalamiko. Hatutasoma Wathesalonike wa kwanza 5:18. Lakini niende kwa haraka haraka eneo la tatu, sehemu ya tatu. Hii tumesema ya kwanza ilikuwa ni nidhamu ya Bwana, lakini sehemu nyingine ni mpango wa Mungu. Unaweza kuwa unapitia changamoto kwa sababu ya God's plan. Yaani Mungu amepanga, ni mpango wa Mungu. Haipishani sana na hiyo iliyopita, lakini ukisoma Warumi 8:28 inasemaje?
Anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Mungu hufanya kazi na wale wampendao, wale walioitwa kwa ajili ya kusudi lake. Sasa na mambo yote kwa ajili ya mema. Hakuna, yaani Mungu akifanya jambo lolote anafanya kwa ajili ya mema. Yaani Mungu hakuwazii jambo baya hata siku moja. Ukiona Mungu ana mpango fulani na wewe kuhusu fedha, lazima kuna namna fulani atakupitisha kwa sababu ana mpango. Kuna nyakati Mungu anaruhusu ukosefu wa fedha katika maisha yetu, lakini inakuwa ni sehemu ya maandalizi ya kupokea baraka kubwa zaidi. Ndio God's plan. Plan yake ni kwamba anakunyima, anataka da upokee baraka kubwa zaidi. Kwa hiyo atakupima kwenye baadhi ya maeneo. Je, huyu kwa kipindi ambacho nimemnyima, je, nikimpa zaidi? Unaelewa kwamba kama uweza hata kushukuru kwa kidogo, nikikupa zaidi? Sasa wewe una tabia hata kushukuru. Kwa hiyo Mungu anakuweka kwenye plani, ngoja kwanza nimwache, nisimbariki kwa fedha ili akupime na kikuandaa kwa ajili ya baraka kubwa zaidi. Kwa sababu asije akaruhusu baraka kubwa zaidi wakati akukuandaa. Kwa wakati mwingine Mungu anakuandaa mapema. Sasa unahitaji kujua kwamba hapa naandaliwa au hapa naadhibiwa au hapa ni vita ya kiroho.
Unahitaji kujua. Kwa hiyo ndio maana nikasema tathmini ni muhimu sana, kujitathmini ni wapi umekosea, ili uweze kujua kama hapa ni kwenye vita, nipo ni nizamu ya Mungu mwenyewe ananiadhibu au ni mpango wake Mungu nipite hapa ili aniandalie mambo mema makubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu huandaa tabia kabla ya kutoa mali. Hiyo ni kawaida ya Mungu. Yaani Mungu atakuandaa tabia kwanza, atakushape. Yaani atakupitisha kwenye hali fulani hivi. Yaani kama ulikuwa sio mtu wa budget, anakupitisha kwenye eneo ambalo utajifunza hata kikubariki kupanga vitu. Kwa ni mpango wake Mungu. Anajua nikimbariki Edward, kama sikumwandaa huyu atafika mahali hata kunitolea atanitolea, kwa sababu sikumwandaa. Kwa wakati mwingine ni mpango wa Mungu. Sasa ili eneo pia tunaweza kushinda tu. Tunaweza kushinda cha kwanza kumtumainia Mungu hata bila kuona, kabla ya kuona majibu ya haraka. Ya lazima uelewe, unaweza kuona unapita nyakati ngumu, lakini jua labda Mungu ana mpango na mimi kunibariki zaidi. Usikimbilie tu kuona matokeo. Inawezekana biashara yako haijakua kwa haraka kwa sababu Mungu bado yuko kwenye mpango wa kukuandaa kukupa biashara kubwa zaidi. Inawezekana Mungu anakuandaa kwenye eneo la fedha labda kumiliki kitu kikubwa zaidi, lakini ni mipango yake. Sasa jichunguze sana wakati unapopitia changamoto za fedha. Mungu anakusudi gani na mimi? Sio uanze tu kulalamika na kulia. Lakini namna ya pili unaweza kushinda, kuwa mwaminifu katika mambo madogo. Yaani vile vitu vidogo vile. Mungu sana kuandaa, si mpango wake. Anakuletea kitu kadogo. Alafu anaona, je, utafanya? Wewe umeahidi shilingi 10,000 ya ujenzi wa ukuta. Just small thing, umeahidi mwenyewe kwa hiari yako. Lakini unamaliza mwaka 10,000 hujawahi kutoa. Sasa Mungu anaona, huyu kashindwa kutoa 10,000, hivi nikimpa maelfu atatoa huyu? Hem, jipigie makofi wewe ambao umeshatoa mchango wa ujenzi hapa kanisani. Jipongeze kwa sababu Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Hii michango yote mnaiona hapa, nadhiri si na nini, inaweza kuwa ni mpango wa Mungu, anasema na mtumishi wake ili kukuandaa. Mungu amemwambia Bwana, mtumishi, jenga ukuta wa kanisa. Mungu ameweka mpango. Inawezekana ilikuwa sio sasa anafikiria tujenge ukuta, lakini Mungu akawaona kuna mahala fulani. Si mnakumbuka mama ametuambia mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa? Si mnakumbuka? Sasa tumeshapimwa kwenye mambo madogo madogo. Ignore chochote ulichoahidi. Mungu ameweka mpango wake juu yetu sisi, ili sasa aachilie zile dola. Pigie Bwana Yesu makofi. Chochote ambacho uliahidi kwa ajili ya kazi hapa, it's a God plan. Pigie Bwana Yesu makofi. Make sure unaiondoa hiyo nadhiri, ili Mungu sasa ashushe baraka zaidi. Yaani wewe unabaki kuwa wewe. Wewe ni wa pekee. Wewe ni mtu peculiar. Mungu amekuumba kwa upekee wako. Epuka kujilinganisha na wengine. Usiwe kanisani hapa, wewe kazi yako kujilinganisha na mtu fulani. Epuka hiyo. Pigie Bwana Yesu. Soma Galatia 6:4. Kwenye kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo andika Luka 16:10. Kwenye kuwa mwaminifu katika mambo madogo, Luka 16:10. Kuepuka kulinganisha na maisha ya wengine, soma Galatia 6:4.
Wagalatia 6:4 Biblia inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake.
Ewa. Kanuni very simple. Usijilinganishe na Peter. Jipime wewe.
Wewe umemfanyia nini Mungu? Usianze kusema mbona fulani hajatoa au mbona fulani ametoa zaidi au wewe usijilinganishe. Yaani ukijisubutu kujilinganisha na mtu mwingine, nimetoka kusema hapa kila mtu ameumbwa kwa kusudi lake chini ya jua. Kwa hiyo usijilinganishe. Endelea kushikilia ahadi za Mungu kwa imani. Sana Ibrania 10:36, hiyo hatutasoma kwa sababu muda unatukimbia. Twende kwenye kipengele kingine cha 4 kwa haraka haraka pia, ukosefu wa hekima ya kifedha. Hiyo inaitwa financial wisdom, kukosa hekima ya kifedha. Hiyo pia inaweza kukupelekea wewe kupitia financial struggle katika maisha yako ya utumishi, kwa sababu huna hekima ya fedha. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya kukosa nidhamu na maarifa ya kifedha tu. Basi, hana nidhamu hela anayoipata, lakini hana maarifa kuhusu fedha. Hicho tu. Anakuta ndani ya kanisa Mungu amembariki, lakini kwa sababu amekosa hekima ya fedha anajikuta anapitia changamoto nyingi tu, pamoja na kwamba amebarikiwa. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna mambo mengine wewe unaangamia tu. Mungu amekubariki, amekupa kila kitu, una fedha, lakini unapitia changamoto za fedha kwa sababu huna hekima ya fedha. Sasa Mungu anataka sana tuwe waaminifu katika kusimamia rasilimali zake, kwa sababu dhahabu, fedha na mali zote ni vya nani? Ni vya Bwana. Kwa Mungu anataka tuwe waaminifu sana katika kusimamia rasilimali anazotupa, ikiwemo rasilimali fedha. Sasa hili eneo unaweza kushinda tu. Kwanza lazima ujue Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kitu cha kwanza, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Baraka za kifedha zinahitaji sana nidhamu, wapendwa. Yaani zinahitaji nidhamu sana. Inahitaji maarifa baraka ya fedha. Lakini inahitaji uwajibikaji. Maana imani bila hekima, mpendwa, inazaa mateso tu. Yaani una imani, lakini hekima una. Unatengeneza mateso. Kuna watu wengi hapa wanafanya biashara. Sio kwamba watu hapa hawapambani, watu wanapambana sana na maisha. Watu wanafanya biashara, wanafanya nini? Lakini kwa sababu wanakosa kitu kinaitwa hekima ya fedha, wanajikuta wanapitia changamoto pamoja na kwamba wanafanya shughuli za kiuchumi. Wanajikuta wana ukosefu wa fedha kiasi cha kushindwa kumtolea Bwana matoleo. Unakuja kanisani una sadaka, sio kwamba una hela, ila una hekima ya fedha. Fedha ina hekima yake, wapendwa. Fedha inaongea, fedha inasikia. Sababu usipokuwa na hekima utazalisha mateso tu. Whatever wewe, hata kama ungekuwa umebarikiwa vipi, lakini as long ujue hela yako utumie vipi, hekima huna, wewe utajikuta unateseka. Yaani ndio unasema tajiri lakini analalia mkeka. Si ushawahi kusikia hiyo? Yule jamaa ana hela lakini havai viatu. Wengine hata sio masharti, wengine hekima tu hawana. Yaani amepata hela nyingi lakini kakosa hekima ya fedha, ameshindwa hata kujinunulia sendo. Hekima tu ya fedha. Vingine hata sio masharti ya uganga. Hekima ya fedha. Fedha ina hekima yake, namna ya kuitumia. Sasa tunashindaje kwenye hili eneo? Iko namna ya kushinda. Cha kwanza, hichi mama alikizungumza sana wiki iliyopita wakati wa fedha. Hakikisha unapanga budget ya kipato chako. Ndio tunaposemaga budget huwa tunaona kama bana, yani fedha bila mipango, mpendwa. Tunazo kanuni za kibiblia za fedha na apostle amekuzifundisha hizi, si ndio? Kuna alizigawa. Hem, Shola tukumbushe. Kanuni ya kibiblia.
Wakumbushe.
Tulipewa mwongozo ambao kwa neema ya Mungu tukiufuata tutatoka. Naweza nikasema ni hekima. Sehemu ya kwanza kabisa, naweza nikasema ni sehemu ya kwanza kwa kuorodheshwa, pia naweza nikasema pia kwa kipaumbele ni zaka ambayo ni 10%. Sehemu ya pili sadaka ambayo ni 5% ya mapato yetu. Sehemu ya tatu ni akiba. Baba yetu alituelekeza angalau tutoe 30% ya mapato yetu. Sehemu ya nne ni 40% matumizi. Sehemu ya tano ni 10%, hiyo ni dharura. Sehemu ya sita na mwisho ni 5% ambayo ni msaada. Asante.
Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa hizo asilimia hizo zitaja hizo. Ukipata fedha yako, tumia hiyo kanuni ya kibibilia. Weka hela zako kwenye hizo percentage wise alizozitaja. Fungu la 10 mpe Bwana, 30% weka akiba, 10% weka dharura. Weka. Na usitumie yani bila kuwa na nidhamu. Yani kama hii hela ikutengwa, usitumie. Kama hujatenga wewe mwenyewe, sasa si maana uliona haina umuhimu. Sasa kwa nini tena leo umepita supermarket unaanza tena hiki nilikionaga hiki, tena hichi nakitaka chenyewe hichi. Alafu hichi nacho, wapendwa, bajeti muhimu. Ukiingia supermarket, focus na kilichokupeleka. Wewe umeenda kununua kiberiti, mengine unayatakia nini mpendwa? Kama mengine ya nini? Yaani mtu kaingia, usitaki kushindana. Umeingia supermarket kama nilikwenda kwa lengo la kununua kitu kilichokupeleka. Usianze kuingiwa na tamaa. Maana supermarket inatamanisha, sio? Mara utaona sausage, mara sio utaona nini, mara sio hapa, mara na supermarket inavutia. Kwa hiyo unatamani tena hiki nilikuwa nakitafutaga hiki. Hey, kumbe hapa kipo. Haikuwa kwenye mpango, haikuwa kwenye bajeti, tayari hela ushatoa, ushanunua. Matokeo yake unakuja kanisani Jumapili una sadaka. Kwa sababu gani? Unaishi bila bajeti. Yaani unaishi tu. Panga bajeti. Jua kanuni ya fedha ya kibibilia na kutaka utengeje fedha yako, utumieje. Lakini tatu, hiyo kujifunza kupanga bajeti ni Mithali 21:5. Lakini ukitaka kushinda eneo la pili, ishi kulingana na uwezo wako. Pigie Bwana Yesu makofi. Usilazimishe kuishi nje ya kiwezo wako. Yaani wewe kama kipato chako ni shilingi 100,000, ishi maisha yako ya 100,000. Usilazimishe kuishi maisha ya milioni wakati una uwezo wa kupata laki. Fake life. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram huko na wapi, TikTok, yaani kule ukiingia ndio utaingizwa chaka mpaka ukome. Most of the people walio kwenye social media ni pretenders. Sasa wewe litakukuta jambo. Ishi kulingana na kipato chako, usiigize maisha. Kama uwezo wako ni wa kununua kitu cha gharama kiasi fulani, jiwekee limit. Ishi kulingana na uwezo wako. Usiigize maisha. Usiwe na maisha ya maigizo. Kwanza haipendezi mtu wa Mungu kuishi kwa maigizo maigizo. Yaani unataka kulazimisha status hata kama imeshuka, unataka uendelee kubaki pale pale. Unajua unaangukia wapi? Kwenye madeni. Kwa sababu mwisho wa siku utakopa ili uendelee kubaki juu. Si ndio? Unatetea status yako. Unakopa ili ubaki juu. Matokeo yake, kwa sababu kipato kimeshuka, uweze kulipa deni. Unakuwa unakopa ili ulipe deni. Nakuja kwa Shola, Shola, una shilingi 10,000 hapo, na shida kidogo. Kumbe nimekopa ili nimlipe eda. Kwa hiyo unakuwa mtu wa madeni. Yaani wewe una amani tena, unakuwa ni mtumwa.
Biblia inasema yeye akopaye ni mtumwa akopeshaye. Usikope kope ovyo. Ishi kulingana na uwezo wako. Itakusaidia kuwa na nidhamu ya fedha na kuepuka financial struggles kwenye maisha yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa unataka kula sausage wakati uwezo wako ni wa dagaa. Unategemea nini? Utateseka. Lakini weka akiba kidogo. Weka akiba. Mithali 6 hiyo Shola ameshaisema, 30% ya mapato yako. Make sure unaweka akiba. Akiba itakusaidia katika nyakati ngumu. Kuna nyakati ambazo unaweza kuwa umeshindwa kupata matoleo, pengine ulikuwa utoe fungu la 10, umeshindwa kutoa fungu la 10 kwa sababu pengine biashara hazikwenda vizuri au mambo yamekwenda vizuri, lakini ile akiba inaendelea kusaidia wewe kuendelea kumkumbusha Mungu, Bwana, pamoja na kwamba sikupata, lakini niliweka akiba na kutolea kiasi asilimia fulani kwa ajili ya fungu lako la 10. Mungu ataendelea kukubariki. Uishi kwa kanuni tu. Toa, weka akiba. Sawa sawa na Mithali 6 mstari wa 6 mpaka wa 8 kama nilivyosema. Lakini epuka madeni yasiyo ya lazima. Hiyo nimetoka kusema. Sawa na Mithali 22:7, epuka madeni yasiyo ya lazima. One of the principle ya kukopa, usikope kiwango ambacho huwezi kuzalisha. Yaani wewe uwezo wako ni kuzalisha shilingi 5,000. Ndio uwezo wako. Alafu unaenda kukopa shilingi 10,000. Hiyo 5,000 nyingine unaitoa wapi? Utaitoa wapi? Ni muujiza au? Kwa hata kama unakopa, kopa kwenye yani within uwezo ulionao. Wewe unakopaje milioni 5 wakati unaingiza shilingi 500,000? Hiyo milioni 4 na 500,000 unaitoa wapi? Kama sio kuwa kuingia kwa mlokole wenye madeni mengi kuliko walokole wote duniani. Kwa hiyo ishi, epuka madeni yasiyo lazima. Kama itakulazimu kukopa, kopa kulingana na kiwango ambacho unaweza kuzalisha. Usivuke kile kiwango ambacho unazalisha. Yaani kama mimi na uwezo wa kuingiza, kwa mfano kama mimi na uwezo labda kuingiza shilingi labda milioni 1, inatakiwa mikopo yangu icheze hapo. Tena inabidi iwe pungufu ya hiyo milioni. Unanielewa? Kukopa unaweza ukakopa, sio dhambi, lakini akopae lazima alipe. Simple. Sio dhambi kukopa. Unaweza kukopa, lakini ukikopa lipa. Unalipaje? Kama umekopa within kwenye kipato ambacho unakimudu, ile deni linalipika. Sasa wewe unaenda kukopa hela nyingi ambazo hata unaweza kulipa. Kwa hiyo epuka madeni yasiyo lazima. Au unakopa kuja kwenda kufanyia nini? Hilo nalo ni swali. Ndio madeni yasiyo ya nini? Ya lazima. Yaani wewe umemwona tu Jumapili hii. Yaani kiatu kapiga kile gauni kile. Wewe subiri, kile lazima nikipata na mimi. Lazima nije na gauni kama la Keti wiki ijayo. Hela unaenda kukopa ili ununue gauni. Deni sio kwa lazima. Kwani nguo huna? Vaa kwa namna unavyoweza wewe. Usifeki maisha, usilazimishe maisha ya mtu mwingine. Kila mtu kuna namna ambayo Mungu amemuumba. Vyovyote utakavyovaa utapendeza tu. Pigie Bwana Yesu makofi. Yaani kuna watu hata wakivaa gunia wanapendeza kwa sababu namna ambavyo Mungu ametuumba, kila mtu ana upekee wake. Kwa hiyo hakuna mtu asiyependeza. Kwa hiyo usilazimishe maisha ili ushindane na mtu mwingine ndani ya kanisa. Sababu kanisani kila mtu ana neema yake, lakini kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amempa. Amina. Kwa warokole si kama tumeokoka na tunataka kweli tuepukane na changamoto za hela. Moja ya eneo ambalo tunatakiwa tulikimbie kama ukoma, madeni yasiyo ya lazima. Pigie Bwana Yesu makofi. Unakuja kanisani huna sadaka, huwezi kutoa mchango, huwezi kufanya chochote. Umezungukwa na madeni kushoto, kulia, nyuma, mbele. Yaani uchomoki, ukienda kudeni, ukija kudeni, ukirudi nyuma deni, ukienda mbele deni. Uchomoki. Mpendwa, mwisho wa siku utalalamika, utabakia kuwa mpenzi mlalamikaji. Unaona kama Mungu amekuacha, Kumbe mazingira umetengeneza mwenyewe. Na hiyo huwa ni trap ambayo ibilisi anaitengeneza katika vita ya kiroho. Tulipojifunza kwenye eneo la vita ya kiroho, moja ya eneo ambayo ibilisi anaweza akalitumia kukusababishia madhara ni kukuletea madeni yasiyokuwa ya lazima, ili ukose comfortability ya kumtolea Mungu, kwa sababu kila wakati uko tu ibadani hapa, simu zinaita una mute tu, huwezi kupokea kwa sababu tunakopa kopa ovyo. Usiingie kwenye madeni yasiyokuwa na sababu. Lazima tuishi kwa nidhamu ya Mungu kama alivyotubariki. Kama umebarikiwa 100,000, ishi kwa 100,000 yako. Kama umebarikiwa milioni, ishi kwa milioni 1 yako. Kama umebarikiwa 500,000, ishi kwa 500,000 yako. Usilazimishe maisha. Don't fake life. Ni maeneo ambayo walokole tunapata shida sana. Wewe umekuja kanisani umeona maisha ya mtu fulani, unalazimisha uwe kama fulani. No. No. Usifanye hivyo. Kila kitu kitakuja kwa wakati wake. Wewe endelea tu kumtolea Bwana kwa uaminifu, Mungu atakubariki, utapata kile unachotamani. Lakini panga mipango, weka bajeti zako vizuri, tumia kwa mikakati. Zaidi sana, toa sadaka yako kwa malengo. Sadaka zote hizi haziko tu pale kwa bahati mbaya, zina malengo maalum. Jua sadaka ya upendo ni ya nini? Jua kwa nini natoa fungu la 10. Jua kwa nini napanda mbegu. Jua. Huwezi kujua, pengine mwana Asna anavyosema haikuwa rahisi. Pengine kuna mbegu alipanda, hata sadaka alitoa. Hiyo ni siri yake, hawezi kutuambia. Lakini kwa wale mabinti ambao mnataka kuolewa, mnatamani muondokane na wale wanaume wa kuchora. Hata mimi si nishaye kuchorwa. Wake wadada hawa. Na ndio mindset za wadada wengi. Unajua Asna ameongea kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukaona ni shuhuda ya kawaida, lakini kiuhalisia tulio wengi wetu, hata wadada walio wengi hawawezi kuolewa kwa sababu wanatamani vitu ambavyo wakati mwingine hata wenyewe hawana. Wewe unataka mume mwenye hela, wewe una nini? Ufanye hata biashara ya ubuyu. Mimi nataka mwanaume mwenye hela. Wewe una nini? Haya maisha, wewe umeumbwa kama msaidizi. Hivi unanisaidiaje wewe mwenyewe kapuku? Fanya kazi. Ukiwa mwanamke haimaanishi kwamba hutaki kumiliki uchumi. Nani amesema? Someni Biblia, mwanamke wa Mithali. Biblia inasemaje mke mwema anakosa mapato? Inasema hivyo? Sasa unataka kuolewa lakini unatamani mwanaume mwenye hela, wewe mwenyewe una hata ubuyu uuzi. Maisha ya sasa hivi wanaume walio wengi wanaoa brain, hawaoi figure, hawaoi six pack. After all, kwanza siku za mwanaume, yani vitu ambavyo mwanaume amekupenda navyo havidumu sana kwenye akili yake. Kitacho determine uhai wa ndoa ni character. Tabia yako ndio kitacho determine hiyo ndoa iendelee au isiendelee. Sio namba 8 wala sio upe wako wala sio mguu wako mzuri. Ina maana gani ukiwa na namba 8 lakini hujui kupika, una adabu? Nani atakuoa? Haina maana. Kwa hiyo haya mambo ya kudhania kwamba utaolewa kwa sababu ya uzuri ulionao, kwa taarifa yako, kwa wanaume vinadumu siku 90 tu. Baada ya miezi mitatu hakumbuki tena six hizo sisi ni hakumbuki. Unapomkela kela ndio unapokumbuka. Maneno yako, tabia yako, mwenendo wako. Na sisi tuko kama watoto, akili za wanaume tuko kama watoto hivi. The way unavyotuhandle ndivyo na sisi tunavyokupenda. Pigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ilikuwa ni sio sehemu ya somo, ilikuwa ni bwagizo tu. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini ni muhimu wa kupanda mbegu, ndio ulikuwa msisitizo wangu. Kwamba panda mbegu unapotaka mambo yatokee. Panda mbegu. Yaani unatamani kabisa kweli mimi nipate mume wa namna fulani. Mpandie mbegu mpendwa. Niacheni bana, hii dunia hii watu hawapati vitu kirahisi kama unavyodhani. Wewe kaa tu kwenye kiti chako hicho umekaa umetoka nyumbani umevaa gauni lako unafikiri vitu vitakuja tu. Mpendwa, pambana. Eneo la tano, kuna issue ya kukosa elimu sahihi na mafundisho potofu. Watu wengi wanaangamia kukosa maarifa. Mafundisho potofu inaleta mitazamo mibaya wakati mwingine kuhusu fedha na hata utoaji.
Na baraka mbele za Mungu. Mungu apendezwi na umaskini wa kufikiri, bali anataka uwajibikaji na hekima. Yaani wewe kujiwazia wewe ni maskini, anataka tu hekima yako na uwajibike. Basi simple. Mungu anabariki kazi ya nini? Ya mikono yako. Basi huo ni wajibu. Wajibu wako ni kufanya kazi, si ndio? Ili Mungu abariki. Kwa sababu hela haipiti, inapita kwenye channel, hela haishuki. Hatukae hapa tukaanza kuomba hela zije. Mama anapoomba hapa, mlishaona kuna dola imeshuka hapa. Lakini hiyo dola unaipataje? Lazima uwe na proper channel ya kufanya hiyo dola ije. Maana ni kwamba wajibika, fanya kazi. Amina. Na kazi sio lazima iwe ofisini wapendwa. Alafu kazi sio ofisi, watu hawajajuaga tu. Kazi ni shughuli yoyote inayokuingizia kipato halali. Unaposikia mtu anakuambia naenda ofisini, unaweza kukuta kwenye genge tu pale. Lakini ndio ofisini kwake. Ndio maana ya kazi. Sasa ukisikia kazi, oh, labda umeajiriwa sehemu fulani, umevaa suti, tai, si na nini. The way unavyo value kazi yako ndivyo ambavyo Mungu pia anaithamini hiyo kazi. Wewe mwenyewe ukiipuuza, hata kama unauza mandazi, ndio ofisi yako, ndio kazi yako. Amina. Wajibika. Jishughulishe. Then baada ya hapo omba hekima ya Mungu kuhusu fedha. Kwa lazima tujifunze kufanya kazi, lakini pia tuwe na hekima ya fedha. Kama vile Hosea 4 inavyosema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mafundisho potofu yanawafanya ni kuishi kwanza kwa hofu. Andika hiyo. Mafundisho potofu ukufanya kuishi kwa hofu, lawama na uvivu. Yaani mambo matatu yatakukuta. Wewe utakuwa mlalamikaji, utakuwa mtu mwenye hofu, lakini utakuwa mvivu. Kwa sababu kuna mtu amekumislead. Amekufundisha kitu ambacho ni wrong. Lakini hata mafundisho kuhusu utoaji, mafundisho yako mengi wapendwa kuhusu utoaji. Be very careful. Utoaji, hakuna utoaji ambao Mungu hakuwekea lengo. Kwa hiyo ukweli wa neno unamweka mtu huru. Ukweli wa neno umweka mtu huru na umjenga na kuwa msimamizi mwaminifu wa fedha. Ukweli wa neno. Unajua nini kuhusu neno? Ukweli gani uliopo katika neno kuhusu fedha? Kuhusu rasilimali fedha? Kufanya uwe huru. Lakini pia utakufanya uwe msimamizi mzuri wa fedha, kwa sababu unajua kwanza ahadi za Mungu kuhusu fedha, Mungu amesema nini kuhusu fedha. Kwa hiyo utafanya kitu kwa usimamizi wa mpangilio mzuri. Unajua kwa sababu usimamizi wa fedha iliyopata, cha kwanza natakiwa nitoe fungu la 10, natakiwa nitoe sadaka hii, natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hivi. Msimamizi mwaminifu. Hicho. Lakini namna ya kushinda kwenye ile eneo la mafundisho potofu. Kwanza, wewe mwenyewe binafsi pata muda wa kujifunza neno kwa kina. Mama huwa anakuja hapa wakati mwingine Jumatano, tunamwambia jamani, Jumatano kuna ibada ya ukombozi. Mama anafundisha neno hapa. Kuna vitu vingi huwa anafundisha. Mfano Jumatano iliyopita, wangapi walikuwa Jumatano iliyopita? Mpunga mkono. Punga mkono hivi. Sasa hawa kuna kitu walikipata, nyinyi hamkupata. Sasa viko vitu ambavyo mama alizungumza kuhusu fedha kupitia neno. Kwa sababu ibada ya Jumatano ni ibada ya neno. Kwa hiyo tunapoitisha hizi ibada za Jumatano usipuuze. Nimesema kama muda unao, usikae nyumbani bila sababu kwa hasara. Yaani siku yako inaishaje kwa hasara? Make sure siku yako imekutengenezea faida. Yaani siku inaishaje wewe hamna hata kitu cha Mungu chochote cha maana? Yaani huko nyumbani umekaa tu, hutaki kuja kujifunza, hutaki nini, umekaa. Njoo ibadani mpendwa. Ukiweza tembea. Kuna siku utakuja na gari. Nakwambia. Unaweza kuchukua neno la kawaida. Tembea, Mungu apime uaminifu wako. There is a day utakuja hapo na drive. Kwa sababu Mungu alikuona tangu mwanzo ukimtumikia kwa uaminifu. Unakosa nauli, unatembea, unakuja ibadani. Mungu anasema huyu anastahili kubarikiwa kwa sababu aliniamini hapa ambapo hata alikuwa hana. Hii hapa kujifunza neno kwa kina sasa na Timotheo wa pili 2:15.
Hatutasoma sababu tunakimbizana na muda, andika, utasoma kwa wakati wako. Lakini unganisha imani na maarifa. Yaani kadri unavyoamini, lakini endelea kujifunza kuhusu fedha. Pata maarifa. Yaani usiishi kwenye imani tu. Wewe unaamini vitu vitatokea tu. No. Pata pia maarifa. Jifunze vitu vingi kuhusu hela. Yaani ikiwezekana, hapo siku hizi kuna namna nyingi sana ya kujifunza. Yaani platform za kupata masomo ya fedha ziko nyingi tu. Utahitaji kutumia nguvu. Teknolojia imekuwa sasa hivi nowadays. Jifunze kuhusu fedha. Pata maarifa kuhusu fedha. Unaona? Kwa hiyo unganisha vitu viwili. Amini lakini pata maarifa. Kwa imani yako, mtu ambaye ana imani afu ana ujuzi, ana maarifa, huyo mtu lazima afanikiwe tu. Sababu kwanza hataishi kwa hofu, hata kuwa na mashaka, kwa sababu kwanza ana imani, lakini pili ana maarifa. Zaidi sana maarifa ya neno la Mungu. Lakini kufundishwa uwakili sahihi wa Kikristo kuhusu fedha. Wakorintho wa kwanza 4-2 inasemaje?
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Lakini pia eneo lingine, ruhusu Roho Mtakatifu arekebisha fikra zako au mawazo yako. Mruhusu Roho afanye kazi. Kwa sababu Roho yeye anafundisha, yeye anakumbusha, yeye anaelimisha. Mruhusu Roho. Usitumainie akili zako. Wewe ni mteule wa Bwana. Ruhusu Roho arekebishe fikra zako, yaani akupe mwelekeo sahihi. Roho yeye ni mkweli, anasema kweli. Kwa ruhusu Roho aseme ndani yako, akwambie nini hapo ufanye nini kuhusu fedha. Roho. Sawa na Warumi 12:2. Lakini yako maswali ya kujiuliza. Hizi changamoto za kifedha ni ishara ya kushindwa kwa imani, si ndio? Jibu ni hapana, kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na imani, lakini mara nyingi inaweza kuwa una vita ya kiroho, unaweza kuwa una nidhamu, au inaweza kuwa sehemu ya mpango wa Mungu, si ndio? Lakini ukiona changamoto yako inakosekana na ukosefu wa hekima, mfano dada, mimi nimekosa hekima, jibu ni rahisi, tumepata hapa. Jifunze kanuni za kifedha, weka budget, weka akiba, epuka madeni, tafuta ushauri wa kisiasa, wa kisasa. Tena ili niliseme vizuri, ushauri. Umezungukwa na nani? Marafiki zako ni kina nani? Ni eneo moja muhimu sana kwenye maisha yetu. Sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Ana nini? Ana adi nini kwenye maisha yako? Anaongeza nini kwenye maisha yako? Kwa lazima pia, sisemi kwamba wachukie watu, wapende watu, lakini angalia aina ya marafiki ambao wataendana na mipango ulionayo. Ukiwa na rafiki ambaye muda mwingi yeye tangu mmeanza kuona urafiki hajawahi kukushauri chochote, hata kuuza karanga, huyo achana naye. Anakuona una changamoto lakini hakushauri chochote. Yaani network wapendwa, marafiki tulionao ni eneo muhimu kuliko tunavyodhani. Ni eneo muhimu sana. Yaani mimi kama na matamanio ya kuwa mtu fulani, lazima nitafute watu ambao wanaendana na matamanio nilionayo ili niweze kufikia malengo. Amina. Sasa ukiwa na rafiki mbea utaishia kuwa mbea tu, kwa sababu rafiki uliye naye haongezi chochote kwenye maisha yako. Naogopa sana kuwa na mtu ambaye yeye muda wote ukikutana naye anazungumzia watu. Yaani ukikutana naye kitu cha kwanza fulani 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 fulani, huyo wa kwanza kumwepuka kama ukoma. Kwa sababu kadri anapokuambia habari za watu, there is a day ukiwa upo atasema kuhusu wewe. Yaani na bahati mbaya sana Sisi wanadamu tuna vilendi vya unafiki unafiki hivi. Waga tunavyo. Yaani Mungu ameweka vilendi fulani vya unafiki. Japo kuna unafiki mzuri, kuna unafiki ambao unaofanyia mtu unamuokoa na matatizo. Lakini wapendwa, tukitaka tukue kwenye changamoto za kifedha, chagua marafiki sahihi. Chagua rafiki sahihi. Kanisa ni eneo pana. Hapa ni kama kliniki tu. Kila mtu kaja na mgonjwa wake. Tuko tunatibiwa. Kuna anayehitaji sindano moja tu ya Kristapen apone. Kuna anayehitaji kulazwa kabisa. Kuna anayehitaji aikie drip 6 mpaka 7. Kuna mwingine Panadol tu kapona, si ndio? Wote humu tumo. Kwa hiyo make sure kwamba rafiki yule naye anatibika kwanza kirahisi. Ni mtu ambaye akifundishwa anasikiliza, anaelekezeka. Lakini pia ni mshauri mzuri kuhusu fedha. Sawa, kuhusu fedha. Huwezi kuwa na rafiki ambaye kila siku anakuambia tuende tukale si nini. Leo kuna kisinia jamani, tunakula wapi kisinia leo? Lakini hakufundishi namna ya kupata hiyo hela. Ili anakufundisha namna ya kutumia. Lakini hakupi mbinu tunapataje hela. Ili anakuambia tu bana leo kisinia wapi? Si ndio? Au rafiki anakufundisha, yani hakupi idea yoyote. Yeye anataka spending tu. Na kuna marafiki ambao pia sio wepesi wa kutoa, sio watoaji. Wenyewe wanataka kupewa tu, lakini sio mwepesi wa kutoa. Sasa huyo ambaye sio mtoaji anakuambukiza roho ya kutokutoa. Wewe una rafiki atoi, hajawahi kumsaidia hata mtu, hata kumpa mtu shilingi 5,000 hivi hajawahi. Lakini wewe ndio umeng'ang'ana naye hivi. Yaani kuna karoho mnaambukizana. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Atakuambukiza roho yake na wewe utakuwa sio mtoaji, utaacha kutoa na mwisho wa siku utoe matoleo. Hebu tu tunaulizana kwanza tukiingia ibadani, iwe kama nika challenge hivi. Yaani ukimwona mtu amekaa kwenye kiti siku ya Jumapili wakati wa matoleo, muulize mpendwa, kwa upendo tu, sio sheria. Kwa sababu unamsaidia yule mtu. Unamsaidia. Mpendwa, karibu wakati wa matoleo. Wala hutaki kumlazimisha, mwambie tu karibu wakati wa matoleo. Ukimwambia mara mbili, mara tatu, mara nne, najua hatakimbia. Na wewe tunakuambia hivi, hatukwambii ili ukimbie. Tunakwambia hili upokee baraka.